Endelea kusoma hapo mbele. Anasemaje?
Kama tulivyotangulia kusema,
Haijatosha nilivyosema.
na sasa nasema tena,
Sasa nasema tena,
mtu awaye yote akahubiri ninyi injili yoyote
mtu awaye yeyote, awe askofu, awe nabii, awe mtume, atoke Marekani, atoke Nigeria, awe na vyovyote, awahubirie injili nyingine yote
isipokuwa hiyo mliyopokea,
isipokuwa hiyo niliyohubiri mimi, alaaniwe.
na alaaniwe.
Hata mkimbariki alaaniwe, hata mkimpungia matende alaaniwe, hata mkimshangilia alaaniwe, hata mkimsifia alaaniwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kiburi cha Paulo. Sasa hata akiwa malaika, hata akiwa manake, nina uhakika na ninachokifanya, nina uhakika na ninachoagiza. Ameagiza nini? Ndio twende. Aliishije? Kwa sababu amesema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Ninavyomfuata. Vile nilivyoishi mimi, vile nilivyoagiza, sharti muishi hivi. Nataka kwenda spidi nikiwezekana hii message niimalize jioni hii. Twende Timotheo wa kwanza sura 6 mstari 6. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari 6. Ndio.
Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Ndio.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Ndio.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Tukiwa na chakula na nini? Ni kweli hatukuja na nini? Ni kweli hatutaondoka na nini? Ni kweli tumeitwa ili tusitafute nini? Ni kweli tunaitwa, tuna shida na pesa, si ndio? Lakini mpaka mwisho. Ni kweli hatutaki kutafuta pesa kwa watu, hatutaki kutafuta pesa duniani, hatutaki kutafuta utajiri wapi, lakini mpaka mwisho. Wito wowote uhakikishe una chakula na mavazi. Wito, upako, huduma, msukumo, ndoto, kujisikia mamdogo, ba mdogo, lazima uwe chakula na sio ukachume kwa watu, sio wakatoe watu. Fungua Matendo, nataka kukimbia. Sio ukatume, Matendo 20:32 hadi 35. Sio ukachume kwa watu. Bwana alisema msiende na mikoba miwili wala kanzu mbili. Mtenda kazi anastahili posho lake. Najua tuliwapandia vya rohoni, tunavuna kwenu vya mwilini. Lazima uelewe watu wanaoagizwa hivi kwanza wamebeba kitu gani? Viwete wanatembea, viwete kweli kweli, sio viwete anachechemea na wheelchair. Mmecheza dili naye, anasema inua juu, amepona, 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 toeni sadaka, amepona. Hapana, viwete hajatembea tangu asili, tangu kuzaliwa. Kasema fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Bwana simama uende. Vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaanza kurukaruka, sio kuchechemea. Iko level ya upako, ya neema, ya uwezo ambayo ukifikia unakuta watu, mtu amekufa unamwinua, sio misukule yenu ya kiuniuni, unamwinua. Ni kweli hapo watu wanaweza kaleta vitu hata wakateseka. Sio unaanza tu wewe mwenyewe huna uhakika na maisha yalivyo. Kwanza toeni sadaka. Unajua mimi nawalisha vya kiroho. Unawalisha vya kiroho wana afya gani sasa? Unajua mtu ukimlisha vya kiroho, ng'ombe ukimlisha chakula, akizaa maziwa yanatoka yenyewe. Yanatoka hata usipoenda kukamua yanatoka yenyewe. Mwambie jirani yako wito wote utakaokuwa nao. Kama kweli unalisha watu, Maziwa yatoke wenyewe. Ndio tafsiri ya maandiko hayo. Sasa tu unajua mimi nakesha kwa ajili yenu. Mimi nakesha kwa ajili yenu. Haleluya. Unajua mimi najisumbua kwa ajili yenu. Lakini mke wangu anavaa kanga moja, hata hiyo itachanika kama nikipita mimi, hata hiyo kanga moja hawatoi tena. Na hii message inakwenda hewani. Inakwenda hewani. Hata kanga moja hawatoi tena. Hatutoi sadaka kwa kumhurumia mkeo, hatutoi sadaka kwa kuhurumia kitambi chako. Tunatoa kwa sababu tumeshiba, tunatoa kwa sababu Bwana ametusaidia, tunatoa kwa sababu Bwana ametupa vingi. Haanzi kuchukua kwetu, anaanza kuweka kwetu. Unalalamika mkeo anavaa kanga moja. Injili imekufika popote unaposikia, na nitakupitia kokote uliko duniani, kokote. Hata kanga moja hatavaa, hata kanga moja. Na serikali isikie, serikali ijue, uchungaji sio njia kula bure, uhubiri sio njia kula bure, utumishi sio njia kula bure. Liwalo na liwe, hatua yoyote na ichukuliwe, lakini lolote lililofichwa litafunuliwa. Lolote ambalo watu waliogopa kulinena litanenwa wazi wazi. Wazi. Sasa tokea humu, nenda na utapeli huo na kutimua siku hiyo hiyo. Siamini katika wingi, naamini katika ubora. Heri tuwe wawili bora kuliko watano wanyang'anyi na wezi. Na ndio maana hili kanisa nafikiri serikali ya Magufuli, hili kanisa uzembe kidogo tu, hasa kwenye eneo la kula bure nje. Ili unapojiunga jiandaage kutumbuliwa. Yaani unapojiunga watu wanaanza kuona na joo, hey, huyu sasa hivi ni kikosi kazi, jiandaage kesho kusema alishindwa. Na wala sitishi na wala siogopi. Wameondoka makumi na maelfu hapa kanisani. Mimi ni yule yule. Mimi niko vile vile. Wamesema mchungaji amebadilika, kaacha injili nyingine. Niko vile vile. Nilikwambia nitakaza kuliko hivi, sio nalegeza, nitakaza kuliko hivi. Nikikaza kidogo tu kanisa limefungwa. Kidogo tu mchungaji ameacha injili ya zamani. Sema, shawishi, pigia simu, muondoke 100, mimi ni yule yule. Mpaka hivyo akiona hata kwenye mtandao, hey, wapo na wengine, wapo na watakuwepo. Bwana wajua walio wake. Wako watu wanaotafuta habari halisi, hata kama inawaumiza, lakini halisi. Uhubiri sio njia ya kula bure na kuishi kiujanja ujanja. Soma msingi wa Paulo hapo, Matendo 20. Soma msingi wa Paulo 20:32 hadi 35. Anasemaje kamanda? Anasemaje kamanda?
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
na kwa neno la neema yake
na kwa neno la neema yake,
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Sawa.
Sikutamani fedha wala dhahabu,
Sikutamani fedha wala dhahabu ya mtu, wala mavazi ya mtu.
wala mavazi ya mtu, Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii,
Ninyi wenyewe mnajua ya kwamba mikono yangu ipi?
Hii, hii,
Mikono yangu Ninyi wenyewe mnafanyaje?
mnajua hii, hii hapa imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Kwamba mikono yangu mikono yangu Imetumika kwa mahitaji yangu pamoja na walio. Mimi sikula vya mwenyewe tu, mimi nimefanya kazi na nimelisha na wengine.
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi,
Katika mambo yote nimeonyesha mfano kwamba kwa kushika kazi hivi
imewapasa kuwasaidia wanyonge,
Napasa kuwasaidia wanyonge
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu,
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko.
jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kupokea.
Amebarikiwa anayetoa kuliko. Pamoja na kusema msiende na kanzu mbili, lakini heri kufanyaje? Pamoja na kusema msiwe na fedha mfukoni, lakini ni heri. Manake umebarikiwa unayetoa, sio unayepokea ovyo tu. Usishike maandiko upande mmoja kijanja tu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Usifurahie unapomkata nabii, angalia upande wako. Hali wengine unafurahi tu, ukisikia mchungaji kasema manabii wa uongo, mitume wa uongo, sema yuko leo amenyoka nao. Nikinyoka nao ujue nanoa upande wa upanga upande wa pili, ili ninyoke na wewe, nitoe ujinga, nitoe uzembe. Uchague moja kusuka ama kunyoa, uchague moja kuendelea na safari au kuahirisha. Safari yenyewe ni ya wachache. Ukipenda twende, ukipenda rudi nyuma, lakini njia ni hii. Hapa kwenye eneo hili, utumishi wowote usio na chakula utakuwa na wakati mgumu. Uhubiri wowote, alimadamu utataka kuwa kikosi kazi, uhubiri wowote wa level yoyote ambao hautakuwa na chakula chako mwenyewe, danganyo nao wadanganya, nikipita ingo zako umeumia. Kwanza niwaambie, mimi sio askofu wala sipiganii kuwa na vimakanisa. Kikanisa chako naweza nikakifunga siku moja na sina hasara. Kuangalia familia yako, vitoto vina mimba, adhiri vimechanika matako, mwangalizi, kaangalia vitoto vyako. Vizizi vinanyoa kiduku, vipo vipo tu, umeshindwa kuvichunga. Mimi mhubiri narekebisha maadili, karekebisha watoto wako. Come on. Aishivyo Mungu. Najua kwa maneno haya natafsiriwa vibaya na serikali, inaishi naongea vibaya, lakini aishivyo Mungu nitanyoka mpaka ieleweke. Wewe mwangalizi, vitoto vinapata mimba ovyo, mwangalizi unaangalia nini? Unaangalia nini? Mwangalizi, vitoto matako yako nje, mwangalizi. Wewe tumbo ukivisomesha umetapeli kanisani. Haleluya. Hebu endelea kusoma. Ukitaka kazi ya askofu, unataka kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Au asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha,
mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha,
sio mtu wa kuzoelea ulevi, sio mpiga watu, bali awe mpole, sio mtu wa kujadiliana, wala sio mwenye kupenda fedha,
mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
awe mwenye ndo ka point kangu, mengine siyafafanui kwa sababu ya siku nyingine, hicho ni kiporo. Leo nipo kwenye eneo, watoto wako hakikishe wamepangika. Watoto wako hakikishe, ndio maana hayo mengine nayaruka. Ajue kusimamia nyumba yake. Twende.
Ajue kutiisha watoto katika ustahivu.
Watoto katika ustahivu.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ehe. Atalitunzaje kanisa la Mungu kama sio tapeli huyo? Kama vitoto vyake mimba kirikiti, vitoto vyake havishikiki, vitoto vyake vinashinda tu kwenye kwana kubinua matako, ameshindwa kuvizuia visibinue matako kwa sababu vitapewa mimba. Atawezaje kuzuia watu wengine? Hata watu wasumbufu. Na wewe mwenyewe msumbufu. Hawezi kuwa wasumbufu kama wewe umenyoka. Watoto ndo wanaokujua. Huku nje sisi tunakujua mtumishi, kule ndani wanakujua tabia zako.
Ndani. Na ndio maana hawabadiliki. Kinachobadilisha ni roho, sio maneno. Mpendwa, walau tuone watoto wamekushinda, lakini uko kolikoli nao. Uko kolikoli. Wakienda kwa shangazi wanatoka na fimbo kwa shangazi mpaka nyumbani. Nyumbani panakuwa pamoto, lakini lazima wafuate masharti. Wakienda kwa mama mdogo wanatoka na fimbo mpaka mama mdogo, bibi shangazi anajua hutaki watoto waende, na unamwambia wazi sitaki. Na komaa nao mwenyewe. Starehe gharama, ulizaa ili ulee. Hukuzaa upeleke kwa shangazi, hukuzaa upeleke kwa bibi, ulizaa ili ulee. Mwambie jirani yako, hakuna mtu mtoto kwenda kwa shangazi hapa, wala kwa mama mdogo, wala kwa bibi. Unyoke nao mwenyewe. Ulizaa wewe, utazaa wewe, utalea wewe. Umeshindwa kulea, kanisa limekushinda. Kikosi kazi kimekushinda. Na utasingizia mengi, kanisa limefungwa, mchungaji ameacha injili ya zamani, na niko hivyo, nimenyoka. Umeshindwa watoto wako, kikosi kazi kimekushinda. Sasa kuzunguka kwenye mikutano. Tulikuwa wapi Raja? Tulikuwa wapi Sumbawanga? Tulikuwa unazunguka kwenye mikutano, umeacha mkutano nyumbani na unateketea. Naenda kuokoa nyumba ya jirani, nyumba yako inateketea. Endelea kusoma. 6.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
Hapo ndio utakuja kujua kwamba wamefundishwa sana. Twende.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Ndio. Sawa.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahili.
Shemasi mtu gani? Soma pale chini kabisa kama uelewe. Chini kabisa kwenye matumaji ndoto, chini kabisa.
Mtumishi wa kanisa.
Mtumishi wa nini?
Wa kanisa.
Si wote watumishi wa kanisa. Wote tunaitumikia kanisa, si ndio? Ni watumishi wa nini? Ili listawi, ili linenepe, ili likue, ili liongezeke. Kuanzia kanisa mimi. Vivyo hivyo mashemasi nao wafanyaje? Twende.
Wawe wastaifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana,
Wawe wastaifu. Sio wenye kauli mbili, sio watu wa kutumia mvinyo sana,
si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika
sio watu wanaotamani fedha ya aibu, wasiofanyia kazi. Naomba tafadhali nipigie, tafadhali niongezee pesa, mimi shemasi, tafadhali nipigie, tafadhali niongezee pesa, mimi shemasi, nipige tafu. Shike mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo message ya tafadhali nipigie, tafadhali niongezee hela, nipige tafu isionekane kwenye simu yako ukiwa umetuma kwa mtu. Ni kadogo ile, uenda ndo wako nitakwambia hufai kwa kikosi kazi. Tafadhali nipigie na ndevu hivyo ulivyo. Inaweza ikatokea usiwe na credit, usiwe na vocha, usiwe na dakika. Inaweza ikatokea. Itokee mara moja moja, utume hiyo tafadhali nipigie. Kila siku tu tafadhali nipigie. Nani? Joshua Mwandeko. Asiwe mtu mwenye kupokea fedha ya aibu. Tamani fedha ya aibu. Natuma tafadhali nipigie, mpaka unasema sio kama atanipigia mwe. Shida hizi. Una aibu hata kabla hajakupigia. Tena
Wakishika siri ya imani katika dhamiri safi.
ndio.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza,
Hawa pia na wajaribiwe kwanza,
baadaye waitende kazi ya shemasi.
baadaye waitende kazi ya shemasi.
Wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia,
Ehe.
wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastaifu.
Hebu nirudi pale. Mashemasi wafanyaje kwanza?
Wajaribiwe, wajaribiwe, tuwapime, tujue wapendi hela ya aibu kweli kwanza, tujue sio wavivu kweli kwanza, tujue hawali bure kweli.
Kwanza.
Twende.
Vivyo hivyo wake za mashemasi na wawe waume wa mke mmoja,
Wa mke mmoja au wake wa mume mmoja. Usiseme mbona aliandika mume tu, ni kwamba vitu vingine unajua tu utatoa kupeleka upande wa pili. Wewe wa mke mmoja au mume mmoja, ndio
wakiwasimamia watoto wao vizuri
tunarudi pale pale, tunarudi.
na nyumba zao.
Shemasi wasimamia watoto wake. Alafu kwa kuwa naishi hapa hapa, vinajua njia ya kula bure ni kumuita wokovu. Wokovu, umo ndani, wokovu. Wokovu, umo ndani, wokovu. Na mimi naishi nasema geti hapo hapo, utaita mpaka uchoke. Mle ndani uingie. Sijakuwa mchungaji ili nije nilishe watoto wako ulioshindwa kulisha. Na nilikwambia mimi hapa siondoke, utaondoka wewe. Usiniletee familia ukidhani utanitimua hapa. Natimua familia yako. Mimi niko hapa hapa. Sasa kuna vitu, kuna watu wengine hamna akili. Unakuja unaenda kukusanya watoto wako na visepe, umevikusanya visepe kwenye ramu, unasema watoto wanakulaga kwa mchungaji. Wanakulaga kwa mchungaji asiyefanya kazi na asile sio akale kwa mchungaji. Niliwazaa mimi. Unajua kuna vitu vingine hamjui kwa nini wachungaji wamekimbia makanisani. Unatoka huko na njaa yako, umenoa tumbo tu, nitaenda kula kwa mchungaji. Ulimile kwa wabikile kwa. Umewekea yako hivyo vitu. Umenoa tu kabisa na tumbo na njaa, lakini ngoja niende kanisani. Ni hotelini kanisani. Na hapo mikono mitupu, sabetu sabetu sabetu. Una hata sukari, una hata mandazi, una sabetu sabetu, chai imeiva, mandazi hapo. Ubikile kwa umewekea kwa mandazi. Ndio maana wachungaji anaacha kanisa hapa, naenda kuishi Gawiro. Sio barabarani, ukifika pale ukodi bodaboda 4,000. Mpaka unafika mahali unasema hii 4,000 si nile tu. Tayari na yeye kule nyumbani familia imetulia. Hapo anakuja badala ya kuhubiri anacheua tu ameshiba. Haleluya. Mbinguni tutaenda hivyo hivyo. Omeleeni. Kwa sababu hajashindapo kanisani, hajaombapo, na nyinyi mmekutana mmepauka. Haleluya. Tutaenda hivyo hivyo, msichelewe tu. Haleluya. Mimi nitaishi hapa hapa, watoto wako wajue kusoma hawajajua, wakiingia na watimua waulize kama hujui. Nikiona umeingia hawajui kusoma, watu wasiingie ovyo humo. Sema wokovu nani hao? Akina Mesha na Abednego. Ninashika mkono nje. Mbona tumesimama nje? Wokovu, wokovu, wokovu. Sasa wewe toka nje kawasimamie kule. Na ndo tangazo hilo. Ukija na watoto wako hapo, si unaacha wanakaa wanasimama simama mlangoni hapo. Mimi hapa sikimbii. Utakimbia wewe. Mimi najua kuhani imepasa kae langoni pa kanisa. Hapo kuna watu wana shida na Mungu, wakiniona tu mimi anasikia kupona. Nataka nikimbie waanze kukukuta wewe, waanze kwa nyorika maneno. Hata nisipoongea naye lolote, akipita hapa akaniona mchungaji nipo, nakuta naingia kwenye kuomba. Bwana, Bwana. Wengi wanaomba hapa kwa sababu nipo, nisipokuwepo wokovu naangalia nasema, msipokuwepo wanalala. Wokovu anatoa taarifa. Watu wanahamasika wakinikuta, wakiniona, unakuta huyo anaomba anaelekea huku, anasema Yesu, Yesu. Akipiga jicho akaona nipo, anasema Yesu, Yesu. Unataka ubaki wewe?
Jina la Yesu, usiondoke hapa. Utaondoka wewe. Unafikiri kuna mtu ana uwezo wa kulea kijiji? Wewe ukiniletea watoto sita, mwenzio ataleta wawili, mwingine watano, mwingine saba, na wewe mwenyewe umetega tumbo, nitaweza mimi? Na ndio maana Hosea yule pale nilimwambia, wewe mke wako na mtoto wako siwataki humo ndani, kwa sababu nikikuruhusu wewe.